Watu wanapata online, unaona? Vitu ziko online na naweza sema sisi wasanii, wacha nijiweke pia mmoja wao ndani, nisiseme wasanii wa reggae, wacha niseme sisi wasanii, mimi nikiwa mmoja wao, hatutaki kujituma, unaona, hatutaki kujituma. Hiyo inaweza changia sana, inaweza changia sana. Alafu pia kuna kitu ingine kwa wasanii wenye wanapiga reggae Kenya, hakuna unity. Unity ndio kitu kubwa sana imefanya reggae yetu haiendi pahali. Kama kwa mfano ukicheki Shatta, hakuna mziki Kenya iko na fan base kubwa kama reggae music. Hakuna, hakuna.
True that. Hata worldwide,
Kila night, kila night kuna pahali kunacheza reggae kwa joint fulani Nairobi ama anywhere in Kenya, kuna place reggae inachezwa. Hiyo ni kumaanisha Sunday to Sunday.
Sunday to Sunday.
Hiyo ni kumaanisha hata management ya hizo maklabu zenye wamepatia watu ruhusa ya kucheza hiyo reggae, hiyo ni kumaanisha wanajua kuna returns zitakuja. Sasa unapata huyu mtu anacheza hapo kila wiki, ako consistent, anacheza hapo kila wiki na fan base zao zina grow.
Yes. Yes.
Ma DJ wamejipanga, industry ya DJ ime grow sana. Kwa sababu ya nini? Watu wanapenda reggae na ma DJ wanacheza reggae music, watu wanacheza reggae. So wasanii hatutaki kujituma, tutake opportunity tuone reggae imeshika Kenya, watu wanasikiza reggae, tutoe mziki zetu tuziweke pale nje. Unapata msanii ametoa ngoma alafu anasema, "Ah, mimi nishaiweka ngoma yangu YouTube. Oh, wacha DJ aende itafute. Kwani Chronixx alimtumia ngoma yake?" Ati oh, kwani Mighty Culture alimtumia ngoma? Aende atafute kama vile alitafuta Chronixx. Chronixx alisota mazee, ndio afike pale yuko ngoma yake inatafutwa. Huyu mzee alipitia.
Alipitia.
Wewe utatoa ngoma uone unajua kuimba, unajua kufanya vizuri. Kuna kuimba ni kitu kama 30%. Kuna 70% yenye inatakikana ujue vile hii ngoma itafikia watu. Hii ngoma na itafikiaje? Kwa sababu hii ngoma ukifanya hujifanyii wewe. Unaona?
Kweli.
Ukirekodi ngoma una rekodi watu wasikize.
Wasikie.
Lakini sasa ukishaiweka ukisema wacha ma DJ watafute, sumbua ma DJ, toa ngoma, sumbua ma DJ watumie wote, tumie mafans wa reggae music, waambie kama unajua DJ fulani mazee, jo, si umpatie ngoma. Hivyo ndio vile ngoma itatembea. Lakini tukikaa kwa comfort zone tuseme mazee tumerekodi ngoma sasa acha niweke YouTube nisikize ngoma yangu. Mazee, hiyo ngoma itakaa hapo jo itaparara. Ngoma lazima itembee.
Kweli. Hiyo ni point poa sana. Lakini kuna kitu nafeel nafaa kukuuliza about you, yenye pia mafans wanataka kujua before sasa hata tuongee business, si ndio? Ni nini ilikupush kwa reggae music na unafanya refix ya ngoma za kitambo zilizopendwa kama Karubandika na umepiga Amigo na zina hit mbaya sana ukipiga, na najua kuna zingine bado ziko kwa njia. Nini ilikupush from reggae music to reggae music rather na hizo refix?
Oh, reggae music mazee, mimi sasa first of all, mimi nikigrow niligrow ile time ya okay, so basi nikisema hivyo juu watu wataanza kusema huyu jamani fossil.
Reggae ni ya mafosil bro. Hata sisi.
Okay, mimi niligrow ile time kulikuwa na ma LP, unaona?
Kweli, yeah man.
Kulikuwa na ma LP hata pale home tulikuwa kuna hiyo turntable. So niligrow hiyo time ya ma LP na budangu alikuwa na collect hizo vitu. So kitambo ngoma mingi zile zilikuwa watu wana collect sana, zilikuwa zile ngoma watu ziita soul.
Yes.
Kulikuwa kuna zile reggae zilikuwa na kulikuwa kuna rumba kina Franco, Luambo Luanzo Makiadi, hizo ma TPOK Jazz. So hizo ndio vitu mimi niligrow nikisikiza. Unaona?
Kweli.
Niligrow nikisikiza rumba, nikagrow nikisikiza reggae, but love yangu for reggae yani ilitoka kwa sababu niliamua kufanya reggae kwa sababu una feel ni kama nikido reggae, nikiimba na reggae najiexpress vizuri.
Okay.
Unaona? Inanipatia hiyo ninio freedom ya kujiexpress vizuri kama Afrikana. That's why nikaamua kufanya reggae. Alafu umeniuliza swali lingine ukasema history ya kufanya marefix za rumba. Refix za rumba niliamua kufanya kwa sababu niligrow nikipenda hizo ngoma.
Yeah.
Unaona?
Yes.
Niligrow nikipenda hizo ngoma kadhaa zenye nimefanya, na zingine nyingi sana. So nikaona hizi ngoma kuna vile zinaweza sound poa zikipigwa reggae. Ndio nikajaribu kufanya hivyo na wasee waka like na bado nitafanya zingine mingi.
Kabisa. Kaza Karubandika. Hiyo tune tunaichezaga hapa. I think hiyo tune among zile Kenyan reggae music zikaenda kuangalia kwa streaming hivi. Karubandika iko number 1. Juu yenyewe tunaipigaga daily. Hiyo tune inanibambaga mbaya. Juu hata mimi niligrow nikisikiliza. Sio msemo mzee alikuwa na band of course.
Sure, najua mzae alikuwa.
So hata mimi niligrow nikisikiliza hii muziki na the fact that mnairudia, na mpaka niliona Maria Ngoma pia amepiga, si ndio?
Maria Ngoma amepiga ndaya.
Ndaya. Unajua kuna hii generation haikuget kusikiza hiyo muziki, but sasa mnawapatia in the way that they are consuming it now, because nilikuwa nakwambia Nairobi iliratiwa I think the third city in the world that ina consume reggae.
Nawaletea.
Unaelewa? Na Kenya iko number 8.
True.
Ah, Kenya iko number 3 in the world as the country that is consuming reggae.
Number 3.
Alafu Nairobi iko the 8th city in the world. Unaelewa vile tuna consume reggae. So mkichukua hii muziki ya kitambo muichange into reggae, mnasaidia hii generation mpya kusikiza muziki ya kitambo.
Ile mziki ilikuwa. Kwa sababu hata mimi kwa mfano sahii kama hii ngoma nimefanya Amigo ya Les Wanyika.
Una get? Yeah.
Hiyo ngoma kuna wasee wengi ambao wanasikiza reggae wameisikia, wanafikiria ni yangu original, kwa sababu ile original hata hawajawahi sikia.
Kweli.
Unaona imeleta mpaka memories za ile nyimbo za kitambo, kwa sababu wenyewe hata mimi nimewapatia credit, Les Wanyika walifanya kazi smart. Na hiyo ngoma always toka nikiwa mtu nilikuwa najua kuimba word for word. Nikiingia studio kuimba hiyo ngoma nilipiga one take. Unaona, kwa sababu nilikuwa najua word for word, unaona.
Ni kweli.
So ni kitu poa vile umesema na itakuwa.
Kabisa.
Na ile ya kizungu inasemanga mtu anatafuta kitu fulani, expedition, ama mtu ana explore.
Kabisa. Kabisa.
So nilijipea hiyo jina wakati nilirealize, like ulikuwa umeniuliza ulianza reggae music wapi? When my father died na mathe akadedi, nilijipata peke yangu na zurura tu, natupwa huku natupwa kule.
Yes. Iza.
Nikaanza kujiuliza, na mimi kama sina family mimi ni nani? That's when nikaanza kuona hata church mimi hainisaidii, because when niko lost huko nje, church haikuji kwangu, maneighbor ndio wananisupply nini. So hiyo kutafuta truth yangu ndio nikaanza kujiuliza what else ninaweza depend na nini kama sina family. Nikapata muziki, and muziki yenye niliangukia na feel ina connect na mimi ni reggae music. So wakati nasikiza reggae music, every time nasikia jamaa wanasema "Africa, Africa, unite, wake up." Nashangaa jamaa wanasema Africa ni nani? Kumbe hata si wa Afrika. Hawa ni watu wako nje wamepotea. And that's when nika realize hata mimi ni kama Mwafrika mwenye amepotea, ni kama wale jamaa. Hiyo Afrika wanataja hata hawako huko. Mimi niko Afrika but hatuja realize sisi ndio the originals.
Kweli.
Nikaanza kuona so wale watu wanalia Africa unite because kuna kitu special ndani yetu. It is not because of family ama property na nini. Nikaanza kufikiri niko na family. And that when nika realize sasa hiyo exploration yenye nafanya nimeipata kwa Africa from reggae music.
Kabisa.
Hii ndio communication yenye naweza ongea nayo, and nikaamua kujiita tu Expedition.
Kabisa.
Mtu anatafuta.
Hapo umeileta vizuri. Sasa vile umekuja hapa na Afrikana, kuna project mmefanya inaitwa Uwezo Riddim, si ndio?
Yes.
Imeproduciwa na Mike Jagero.
True.
Sasa unaona imetuleta mpaka hapo sasa.
Correct.
Afrikana.
Kabisa.
Hii Uwezo Riddim, hii project ili kama hapa aje?
Uwezo Riddim ni project tumeshai plan kama tumeplan karibu kitu kama 4 months ago, but ni project nilikuwa nimeipangia zaidi ya 5 years. Imekaa kama miaka 5, unaona.
Yeah.
But sasa ile initial plan sasa ndio za kumalizia mpaka tu record in like 4 months, 3 months ago, ndio ma artist nimewa involve waweze kuride kwa hiyo riddim, na kuna ma artist wengi sana wame come through na wamefanya kazi safi sana.
Yes.
Niko na like 15 artists wenye wamedu kwa hiyo Uwezo Riddim. Niliona industry kuna vile tumenyamaza sana. Watu wanafanya vitu zao lakini hakuna kitu ambayo inatushikanisha pamoja. So nikaona hii production yenye tumefanya na Mike Jagero, mbona nisi involve wasanii wengine? Unaona?
Kweli.
Nikakuja nika involve wasanii, tukaform mpaka group WhatsApp, tukaanza kuongea, tujue vile tuta finalize hiyo riddim. Kila mtu akapata part yake, nikapatia time kila mtu aandike nyimbo, watu wakaandika wimbo, wakamaliza, wakafanya master. Si ati mimi ndo nilifanya master ama zilifanywa under mimi, kila mtu alifanya kivyake, but mimi ndo niliwapatia riddim. Wakazileta pamoja na watu wamefanya kazi poa sana. Kuna maartist wengi wameride kwa hiyo riddim, kuna kina Jackie Male, kuna kina Kevin Brown, kuna Lavosti, kuna Marcus Original, kuna Mighty Tequila.
Kabisa.
Unakumbuka Mighty Tequila?
Yama.
Walifanya nikiwa na mabeste twanya mudi kwenye crew. So amerudi tena amerudi kwa game na ameanza na hii Uwezo Riddim. So na hope itakam vizuri, na pia ningependa ku urge ma producer wengine huko nje ambao wanatengeneza reggae music wa come up na mariddim, watengeneze hizo ngoma zao ambao wako nazo kwa makompyuta zao huko, wazitoe.
Kabisa.
Ma artist ni wengi, tutengeneze music tuweze kupush brand zetu, tuamshe reggae music na watu waweze kufurahia.
Safi. Wacha tuende kwenye ulimwengu.